Jopo la mawaziri limefika wilayani Kondoa ili kutatua kero mbalimbali zilizopo wilayani hapo. Akizungumza kutoka wilayani Kondoa maeneo ya Bereko, waziri wa maji Mheshimiwa Juma Hamid Aweso amewathibitishia wakazi wa wilaya hiyo kuwa serikali haijasahau tatizo la maji lililopo katika wilaya hiyo na kueleza kuwa kwa sasa tatizo la maji kupitia serikali ya Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu litakuisha.
Kondoa ina vijiji vingi na Tanzania ina maeneo mengi sana, lakini leo tumekuja hapa Bereko. Lazima mjiulize kwa nini hatujenda maeneo mengine, tumekuja hapa. Hii ni kazi ya mbunge wenu Jembe Wembe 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 sana, piga makofi. Nikiwa kama waziri wa maji, nataka niwaambie wana Bereko na wananchi wa Kondoa, mimi Juma Aweso sitokuwa kikwazo kwa wananchi wa Kondoa kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Nataka nimwambie Mheshimiwa mbunge, nikiwa kama waziri wa maji, dada yangu Mungu akubariki sana, lakini kila nitakapokwenda sitoisahau Bereko katika kuhakikisha tunawapatia huduma ya maji safi. Mheshimiwa Kijaji anaguswa na anateswa na maumivu ya wananchi wake, na ndio maana ukiangalia hapa safu ya mawaziri wengi sana. Nataka niwaambie wabunge wengi wapo wengi sana, lakini mama Ashatu Kijaji anatosha, anatosha mpaka chenji inabaki. Piga makofi. Yoyote ambaye anataka kula pesa Mama Samia Suluhu Hassan, jela inamuita. Lakini kwa wale ambao wanaotekeleza miradi ya maji na jumuiya za maji, kwa maana ya kamati za maji, tuna miradi mingi sana maeneo mbalimbali ikiwemo hapa Bereko. Tunataka pesa mnazozikusanya pelekeni kwenye akaunti benki. Maeneo ambayo hayana maji watu waweze kupatiwa maji. Kwa yoyote ambaye atakayekula pesa ya miradi ya maji, nataka niwaambie ndugu zangu, vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kidevu chako au kitambi chako, si miradi ya maji. Tutashughulikiana ipasavyo.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi, mbunge wa jimbo la Kondoa Vijijini Mheshimiwa Ashatu Kijaji ameeleza kuwa mbali na tatizo la maji bado kuna changamoto ya ardhi kwa wanabereko, jambo linaloleta mgogoro hususani kwa wafugaji.
Jambo kubwa ambalo lipo hapa, na ndio maana Mheshimiwa Waziri wa Ardhi ni mwenyekiti wa kamati hii, ni matatizo ya ardhi, matatizo ya misitu yetu na sisi wanabereko, tatizo la mlima wa Salanga. Mlima huu umekuwa ni kero kwetu, tumekaa nao tangu dunia imeumbwa, lakini miaka michache iliyopita sasa mlima umegeuka kuwa kero. Wana Bereko, wana Masange, wana Itololo, wana Kisese, tunaumizwa na mlima wetu huu. Na maumivu menyewe, Mheshimiwa Waziri, naomba niseme kwa niaba ya wananchi wetu, ni mipaka isiyotabirika. Mpaka wao wanausogeza kwenye baadhi zao. Hiyo imekuwa ni kero kubwa. Sisi ambao tunafuga wenye ng'ombe zetu, ng'ombe wetu asikatishe, tunapigwa faini ambayo hatujawahi kuijua. Mheshimiwa Waziri, hiyo ni kero kubwa, na nishukuru mdogo wangu Mary Masanja uko hapa. Hii ni kero kubwa kuanzia hapa Bereko mpaka unafika kata ya Soera, ni kata ya tatu kutoka hapa. Kwa hiyo tuna hiyo changamoto kubwa kwetu. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, tukuombe. Nafahamu kwenye taarifa yako umeambiwa kuna nyumba mbili tu. Sio tatizo la nyumba mbili, ni tatizo la Bereko nzima, ni tatizo la Salanga yote, ni tatizo la Soera yote, ni tatizo la Itololo yote, ni tatizo la Masange yote. Hizo ni kata zote sita zina tatizo na msitu huu wa Salanga. Mipaka haieleweki, wapi ni TFS, wapi ni kwetu. Kwa hiyo tumekuwa sisi ni watumwa ndani ya ardhi yetu. Kama ulivyoona Bereko yetu ni kubwa, imekuwa na wananchi tuko wengi, lakini chanzo cha maji ni kidogo sana, maji hayatutoshi. Ukitoka hapa ukienda kata ya jirani ya Salanga hatuna maji. Kata nzima ya Salanga hatuna maji. Tuna maji kwenye kitongoji kimoja cha Masawi, kata nzima haina maji. Kata ya Soera haina maji, kata ya Thawi haina maji. Maji kwetu ni janga, mdogo wangu. Kwa hiyo niombe sana hizo bilioni 2 tufanyie wepesi, tuyapate maji Na ni imani yangu tukipata maji sisi mambo yamekwisha, na wewe kwetu tunajua ni mtoto wetu. Hilo tunalitambua sana, na tutakuja kula ng'ombe hapa, wewe tuhakikishie maji yetu. Bereko yetu ipate maji na Kondoa yetu nzima iweze kupata maji.
Mwisho wa habari kutoka hapa One Step Media Online Television. Jina langu ni Michael George Oji, Mtanzania. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike.